Mama, unalijua tatizo langu. Nimekuja kwako ili uweze kuongea na mume wako. Nilijaribu kumwambia kwamba nataka kumwona Tunu. Ananiambia nisubiri mpaka shule ziweze kufungwa. Kiukweli, hebu ngoja nikwambie mama, labda wewe ndo una mtoto. Ndo Tunu amepotea. Unaambiwa usubiri mpaka shule zifungwe. Una uhakika gani kama huko alipo anasoma? Ndo maana nimeshindwa kufanya chochote mama. Bila binti yangu. Bado ni mdogo, nahitaji kuwa naye karibu. Itara iwende. Itara iwende. Kama kweli ulitaka kuwa karibu na binti yako, kwa nini uliondoka ukamwacha? Uliondoka ukamwachia nani? Sikiliza nikwambie. Tena nisikilize vizuri Veti. Sijawahi kukwambia ukweli, lakini leo nitakwambia ukweli. Huyo binti yako yuko Msamaria mwema anajitolea kumsomesha. Hata mimi nimeiona barua iko pale ndani kwa baba mwenyekiti. Mimi ningekuwa ni wewe, kwa sababu huna chochote, unawezaje kumsaidia yule mtoto? Sikatai mama, binadamu tunafanya makosa, na hayo yawezekana ndo makosa yangu. Sikufikiria wakati naondoka, nilijua lazima tu akishindwa na chochote ataenda kwa mamake mkubwa, kwa sababu mamake mkubwa ni lazima tu atamsaidia, hawezi kuacha kumsaidia. Sikujua kama ingefikia hivi. Ndio maana mama, nataka nimuone mwanangu niweze kuongea naye, asije akafikiri kwamba mamake labda anamchukia, ndio maana nikamwacha. Wacha kuniambia sasa hivi ndio umeona umuhimu wa huyo binti yako. Kipindi chote hicho ukuona umuhimu. Ulikaa kama wiki ngapi? Wiki 3 hujaonekana Veti. Leo ndo unakuja kwangu unaniambia eti nimeona umuhimu wa binti yangu mama mwenyekiti. Na unataka mimi eti nianze kuamini kwamba kweli uliona umuhimu wa binti yako. Veti, wacha kunichezea michezo, mimi ni mtu mzima mwenzio. Najua kabisa hauna chochote cha kumlisha ule mtoto. Wacha ule mtoto akae shule asome. Naenda kafanya kazi nyingine, katafute kazi hata kufanya usafi nyumbani kwa watu. Unaweza ukapata. Wewe ni mdogo mdogo na ukafanya mambo yakaenda vizuri. Hebu angalia mume wako, ni kunywa pombe na kutukana tu. Sehemu yone na kazi nyingine. Shikamoo mama. Tafadhali. Sijui kama nakufahamu kwa sababu nimeambiwa kuna mama hapa ananiita. Sasa sijui kuna kitu chochote ambacho ulipenda kunieleza ili niweze kukirusha katika radio ama television, kwa sababu hizo ndo shughuli zangu. Mama, karibu. Unaweza tu kuniambia stori yako kwa haraka na kisha mimi nikaingia huko ndani na kuanza kuifuatilia ili nikapate kumaliza kile nilichokianzisha huko ndani. Niko kwenye production. Yaani wewe unijue mimi, unijue mimi, unijue unaniambia kitu gani? Baada ya kumchukua yule mkwe wangu ukamfiriga firiga, yani ukamponda ponda kama tikiti lililopasuka, halafu leo hii unataka kusema kitu gani? Sikiliza nikwambie binti, wacha unafiki. Yaani uende huko ndani ukafanye kitu gani? Leo unataka unieleze kwa nini unamfiriga mkwe wangu? Yaani mpaka yale mashavu badala ya kutoka nje akakawa yamenona, yakarudi ndani, yakawa yamejikumbata sehemu moja. Mbona sikuelewi? Kwanza mama, unaongea kwa vifungu na kwa vificho. Hebu weka wazi swala lako niweze kujua. Ni kitu gani ambacho kimetokea? Mkwe gani ambaye unamuongelea? Kwa sababu mimi ninavyojua Doreen Kipepe nalea mtoto wangu peke yangu. Sina baba, sina mtu yoyote, sina shangazi, sina mkwe, sina kitu chochote. Yaani mimi ni mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja. Sasa mama, huyo unayeniambia ni nani tena? Hebu nieleze vizuri niweze kukuelewa. Yawezekana kitu unachokijua sicho ninachokijua mimi. Yaani baada ya kutembea na Gracious, leo hii unanijibu maneno kama hayo. Unaniambia kitu gani? Yaani unaniambia kwamba eti unalea mtoto peke yako wakati unachukua pesa za Gracious, unalea, nasikia hata mtoto hajafanana na baba yake. Hiyo kichwa sijui ni ya nani, wala hiyo miguu sijui ni ya nani, magoti ndo kabisa. Unakuja unamdanganya Gracious. Unajua wanawake hamna huruma, na katika familia yake hana chakula chochote anachokiacha. Halafu unataka kuniambia kitu gani? Unataka kuniambia nini? Yaani unanipandisha sukari, unanipandisha kichaa. Unataka kunifanya nini wewe? Leo utanijua vizuri, ni mpaka watu wajue wewe ni mwizi wa mabana za watu. Ah, kumbe yule Lofa ndo unamuongelea? Nikajua unamuongelea mtu mwingine mama. Mimi na Gracious hatuna kitu chochote. Huyo mtoto ni wa Gracious. Umemwona wapi mtoto wangu? Unamjua? Au ulimwona ndotoni? Mama tafadhali, usinipotezee muda. Gracious ni baba mtoto na hilo ndilo litakalobakia. Una chochote cha kufanya? Nenda nyumbani kabla sijaita mlinzi aje akutoe hapa.
Unafikiri naogopa? Hebu ita huyo mlinzi kabla sijatafuna hizo nywele zake nikatema huko ashangae kabisa.
Ehe, na wewe umekuja hapa kufanya nini? Yaani ngongo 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 ndo wewe unaingia. Sikiliza nikwambie Clara, usitegemee utakae katika hii nyumba yangu. Mwambie mama yako ukweli na ufanye uondoke, kwa sababu mimi sijawahi kuwa na mdogo kama wewe. Unafikiri sikujui? Sikujui, sijawahi kukamata mara ngapi unajiuza huko, au kwa sababu sijamwambia yule mama yako mwenye mdomo. Sikiliza nikwambie Clara, hata mwanaume utakayempata atakuwa na moyo sana wa kuweza kukuvumilia na kuishi na wewe. Hata huko ulikofukuzwa sishangai, ni umalaya.
Dada, ni kweli naweza nikawa nafanya hivyo vitu vyote unavyovisema, lakini tambua kwa sasa hivi sina mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia. Yaani kiufupi niko mimi mwenyewe tu. Dada, tafadhali naomba unisaidie. Nisaidie dada, niweze kukaa hapa japo siku mbili tatu. Na kuomba. Hamna kitu chochote kibaya nitakachokifanya dada yangu. Wala usiogope kuhusiana na shemeji, mimi sivutiwi na shemeji. Kipindi kile niliongeaga tu.
Hivi wewe unafikiri ni nani utakaye kuwa unamdanganya? Nikuulize tu, unaniona kama nimekaa kama mpumbavu, mtu ambaye naweza kudanganyika kirahisi? Na kujua tabia yako we mtoto, tena na kujua vizuri, sio mtoto, msichana mkubwa ambaye asiyekuwa anajielewa. Unapata wanaume tena wa maana ambao wanajitolea kuweza kukaa na wewe kwa sababu wewe mwenyewe una akili timamu. Lakini nini unachokifanya wewe? Gracious utamweza wewe? Kipindi kile tu umemtongoza na alianza kulipuka namna hii, utamweza kuishi naye? Kila ndege ameumbiwa mtu wake wa kuweza kutua. Silete ujinga hapa hapa ukai.
Dada, nitaenda wapi? Nataka nianze kujipanga, nianze maisha vyema, nianze tena maisha upya. Haya maisha yamekuwa ni changamoto kiukweli. Hata mimi nakubali kwamba nilifanya makosa, nakubali kila nilichokuwa nakifanya hakikuwa sahihi. Tafadhali dada, naomba unisaidie, nisaidie dada yangu, niweze kukaa hapa siku mbili tatu, niweze kutafuta kitu cha kufanya. Nikirudi nyumbani nitaenda kufanya nini? Si nitakuwa nimepotea kabisa.
Ukipotea unaona kuna chochote ambacho kinanihusu mimi?
Mheshimiwa, nilikuwa nakuja kwako niweze kuzungumza na wewe. Manake mheshimiwa, nyumbani kwako ni kama vile tulikuua. Sijui hata tulikufanyaje. Hutaki hata kufika. Baba yako nimekwambia naumwa na malaria muda gani? Hujaja hata kusalimia, kumuona baba yako, ukabeba matunda na vyakula vya kupika. Yaani wewe ni huku mjini mjini na wewe. Huku mjini ndiko ulikozaliwa? Au unasahau kwenu? Unasahau tamaduni zenu, si ndio? Hey, jamani. Watoto wengine jamani wanakuwa ni wasahaulifu kwa haraka sana. Eh? Nini hiki? Hivi mama, hujawahi kuwa na jema eh? Mama, nilishakwambia ukiwa unakuja hapa ofisini kwangu, tafadhali njoo kistaarabu. Baba, nimtumie pesa. Mmeenda hospitali? Niliwapatia bima za afya ambazo ni kubwa, unaweza kutibiwa hospitali yoyote. Hiyo pesa ya matibabu inatoka wapi wakati hamna mtu yoyote ameenda kutumia bima? Nilipe pesa kwenye bima na nije nikupe pesa mkononi eh? Mama, haiwezekani, mambo hayaendi hivyo. Yaani kile kikadi ulichotuletea unavyotunyanyasa nacho, hospitali hospitali. Vitu vingine mwanangu sio vya kwenda hospitali. Baba yako akiwa anaumwa anataka kula vizuri, anataka anywe vizuri, ndipo aendelee vizuri. Sasa hospitali ile kadi tutaweza kumlisha vizuri eh? Ataweza kunywa vizuri? Kadi mwanangu, vitu vingine sio mpaka uambiwe. Mimi mke wake ndo ambaye najua. Kwa hiyo unanipa pesa mwanangu ama niondoke tu? Manake wewe kwa risala ujambo. Mi nadhani kama baba anaumwa naomba umpeleke hospitali. Nitakuja kumkuta hospitali. Nitawakuta pale hospitali. Hayo mambo ya kula na kunywa ni baada ya kupona. Cha kwanza si afya ya baba, apelekwe hospitali. Mama, sijui kama unajua kila pesa ina bajeti yake. Mimi nakutumia pesa nyingi sana kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini wewe unachokifanya ni kutawanya katika michezo mbalimbali, hata chakula nyumbani ununui. Baba alishalalamika hilo, lakini sikutaka kuongea na wewe. Na kama unadaiwa michezo sijui vikoba sijui vitu gani, mama nenda. Wewe bado kijana, unaweza kufanya kazi na ukapata pesa.
Sijawahi kuona mtoto mchungu kama wewe. Pesa yako mpaka ikutoke, ni mpaka damu itoke.
Eti nikuulize, Unajua kuna wakati mwingine namwangalia mtu najiuliza huyu ni mtu wa namna gani? Edward, umekaa huku nyumbani, umesubutu kukaa huku nyumbani wakati mtoto wako yuko hospitali kule anapigania uhai wake, eh? Mtoto anaongezewa damu kila wakati. Edward, ni nini unachotaka kufanya na ule binti? Nikwambie tu, sisi sote tunajua hakuna mtu mwingine anaweza kufanya hicho kitu zaidi ya kwako wewe. Mambo ya kishirikina tu, yaani hakuna kitu kizuri ambacho unaweza kufanya zaidi ya ushirikina. Yaani unammaliza mtoto wako mwenyewe, mtoto wako mwenyewe. Afadhali hata angekuwa ni mtoto wa mtu mwingine. Huu mguu unaoona hapa ni wa kwako, ni mpaka utoke hapa uende kule hospitali ukamwona ule binti anavyoteseka.
Yaani wewe tena wewe ndo unakuja hapa nyumbani kwangu kuniambia nini? Wakati nilipokaa kule mjini mliweza kufanya nini? Mliweza kunilipa mahari yangu eh? Baada ya kumbebesha ule mtoto kimpira kidogo tumboni, leo hii unakuja kuniambia Edward unafanya nini ndani ya nyumba yangu? Kwanza nani amekwambia ufike hapa? Nani amekwambia ufike hapa? Huyo mtoto ni wa kwako, ulibeba katika tumbo lako. Sasa sikiliza wewe, nikwambie wewe mwanamke, mimi nina uwezo wa kufanya chochote ninachotaka na atalala pale mpaka siku nitakayoamua aamke, ndipo atakapoamka, na hakuna mtu wa kuniambia kitu chochote.
Kama una huo uchawi, huo uchawi utanimaliza nao mimi leo. Mama Lorenzo, unijui? Nakwambia hakuna mahali ninapokwenda. Huu mguu ni wa kwangu na wa kwako. Nitakukamata kama Tanganyika jeki. Na huo uchawi kama utafanya chochote, wacha ufanye. Wewe si una mabafu, wewe si una mbafu. Mimi niliaga kwetu na nilisema hata siku moja siwezi kuogopa. Unafikiri unamtishia nani hapa? Unataka umue mtoto wako na mjukuu wako, halafu utapata faida gani? Uliwahi kuwa tajiri, unalala kwenye ama takataka. Hii ni nyumba ya kulala binadamu, si ya kulala paka tu huku. Mwangalie kwanza kama umelala porini kwenye ndako.
Yaani wewe unitoe hapa? Ameshindwa kunitoa mwenyekiti wa kijiji hichi, utanitoa wewe? Uniambie kitu gani? Sikiliza nikwambie wewe, hebu ongoza njia. Ongoza njia bwana. Naenda nyumbani kwako, waacha kunipigia kelele za hapa na pale. Hapa sio nyumbani kwako ukasema unaanza kupiga kelele. Huku huku ndiko ambapo mimi ninapowanyoshea watu. Sasa wewe unataka kusema nini? Kwamba wewe unajua mimi vitu nilivyokabidhiwa. Hebu nenda bwana, toka, usinipigie kelele tena hapa nyumbani kwangu.
Nasema unijui, unijui. Hujawahi kumjua Mama Lorenzo hata siku moja. Anakuaje anapobadilika? Unaleta ujinga hapa. Nimesema simama hapo na utaenda na hizo nguo hizo hizo ambazo umevaa, usilete ujinga.
Hivi dada Flora, badala ya kumpigia mama kelele, umeshachunguza huo ubongo wake huko kamili? Kwa sababu mimi najua mama yetu kuna kitu kitakuwa kiko sawa. Leo amekuja hapa mchana, ameanza kulia. Sijui ametoka kwa mjomba, sijui anamfuatilia mwanasheria, anataka mali za mjomba ambazo hajawahi kuchangia hata kitu chochote. Mjomba alivyoteseka na sisi. Mimi siko upande wa mama wala mjomba. Lakini kwenye ukweli lazima usemwe. Mimi nadhani mama hana akili timamu. Na kama ana akili timamu basi ni mshirikina. Chunguza vizuri. Yaani ina maana mama hajachoka. Mama hajachoka kabisa kwenda kumfuata mjomba. Mimi si nimeshamwambia achane na mjomba. Hakuna kitu chochote atakachopewa. Aliwahi kutuonyesha baba yetu. Mpaka leo hii tukimuuliza, hatujui hata baba yetu ni nani. Kwa nini mama anakuwa anafanya vitu kama hivyo? Labda uongee naye wewe. Kwa sababu wewe kidogo huwa mnaelewana. Nikiongea mimi nitaanza kuambiwa namnyanyasa kwa sababu hapa ni kwangu. Na mimi unajua mimi na mamako sitaki ugomvi kwa sasa. Nataka kila mtu aishi kwa amani. Hivi Da Flora, unafikiri kweli tunaweza kumridhisha mama? Umjui huyu mama. Ameshaenda, ameenda mpaka kwa mwanasheria sijui amemwambia akaleta vithibitisho kwamba na yeye ni mhusika wa hizo mali ili aweze kuja kurudi. Sasa sijui imekuwaje. Kiukweli nikwambie ukweli, mimi sijui mama yako. Labda naona anachanganyikiwa. Au huko gerezani walimharibu akili wakaponda hiyo kichwa. Kwa sababu vitu anavyoongea mimi mwenyewe nashindwa kuvielewa. Mtu wa kawaida kweli anaweza akawa anafikiria ujinga namna hiyo? Ngoja nikwambie ndugu yangu. Hakuna cha kuchanganyikiwa, hakuna cha kitu chochote. Mama anajua kitu gani anachokifanya. Na mama amekuwa akililia hizi mali za mjomba muda mrefu sana. Yaani anataka kujidai kama mke wa mjomba ambaye wameachana. Kumbe mama alikuwa ni dada yake. Hizi mali hizi wala hakuna mtu anaenda nazo mahali. Kila mtu atakufa, ataacha kila alichokuwa nacho. Mama hizo mali hata kwanza anataka zifanyie kitu gani? Alipewa nyumba, ni nini alichokuwa anakifanya zaidi ya kusumbua tu huku na kule? Ni ujinga tu.
Usitake kuniambia tena umerudiana na Farida jamani. Eh?
Wewe mzee wewe, si mlishaachana na Farida tena kidogo muuane. Leo hii umekuja kumchukua Farida. Itabidi ulipe mahari mengine kwa sababu mimi siko hapa kwa ajili ya kuweza eti kuanza kukupa mtoto na kurudisha, kukupa mtoto na kurudisha. Yule ni kama mali asili na utalii, kwa sababu ni binti ambaye kwanza ile rangi yake mpaka uipate sio ya kawaida. Sasa sikiliza nikwambie, umejileta mwenyewe hapa, itabidi umlipie tena mahari.
Yaani mimi wakurudiana na ule mtoto wako yule, mimi wakurudiana na ule mtoto wako, nilikuja kuchukua mahari yangu. Mahari kwa uliniletea mwanaume badala ya kuniletea mtoto wa kike. Kwa nini kunipa yule mwingine, ukanipa huyu ji mwanaume mwenzangu, ukalileta ndani likanipiga kidogo liniue. Eti halafu unasema eti nije nikupe mahari nyingine, mahari ya kifo. Unataka yaani nije nikinunue kifo? Sikiliza nikwambia mzee, nakujua wewe ulivyokuwa mwizi mwizi na mlaghai. Nataka unilipe pesa yangu yote niliyokulipa. Kwani binti yako siko naye?
Iwe wewe mwanaume mtu mzima, yaani unakuja kwa mtu mzima mwenzako kudai mahari. Hiyo mahari ulinipa eh? Ni wapi ambapo tuliandikishana? Alafu unasema nilikupa mwanaume. Wewe na yule si mnaendana tu. Sikiliza nikwambie, ombaomba kwanza, hata yeye mwenyewe alijikaza kuweza kuwa na ombaomba, alijituma mtu mwenyewe. Wewe hizo nywele utasema matakataka, hata kuoka kuoki, huyu msafi. Ni kazi ya kukaa hapo barabarani. Nakwambia na iko kidude nitakuja kukiekea nyoka nione kama utaendelea kukaa pale na kuomba. Silete mchezo hapo.
Unataka ufanye nini? Eti uje uweke nyoka hivyo? Umechanganyikiwa. Sikiliza nikwambie, ile ni kazi yangu wewe. Takiwa kufanya mchezo na kazi yangu. Takiwa kunipangia ni nini cha kufanya katika kazi yangu. Mimi ndo natakiwa nifanye utawala wowote ninaouona na sio wewe. Umesikia wewe James? Sitaki hiyo michezo ya upuuzi unaotaka kufanya. Hiyo mahari mimi naweza nikasamee, kwa sababu hata kile kitoto kimtu kizima kwanza kimekomaa, tasema kinakula mawe. Yule mtoto umeona uhakika kweli ni wa kwako?